Pamoja na kwamba mfumo huo upo kikatiba, vyama vyote vya kisiasa vimesajiliwa na serikali, lakini nashangaza kuona kwamba vyama vya upinzani vinanyimwa kabisa haki ya kufanya siasa katika nchi yetu. Viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani wanatazamwa na dola kama maadui wa taifa. Wanapigwa, wanadhalilishwa, mikutano yao inazuiliwa, wanabambikwa kesi kwa kiasi kwamba hata wamefungwa gerezani. Hakuna kiongozi yoyote wa chama cha siasa hapa cha upinzani ambaye bado hajapata kesi, ambaye bado hajaguswa na polisi akapigwa virungu na kadhalika. Mfano halisi, katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wagombea wa vyama vyote, wagombea wengi kama si wote wa vyama vya upinzani walienguliwa, na matokeo yake CCM ilipita bila kupingwa, ikageuka nchi kuwa na wakuu wa serikali za mitaa wote ambao ni watu wa CCM. Na kulikuwa sababu zinatolewa kwamba hawa walishindwa kuandika majina yao vizuri, huyu hakukumbuka jina lake, ukienda kituo kurejesha fomu humkuti msimamizi wa uchaguzi. Lakini hawa tatizo hilo liko upande mmoja tu kwa watu ambao ni wa vyama vya upinzani. Wale ambao ni wa CCM wote walikuwa wanaandika majina yao sawa, hawakukosea herufi hata moja. Kwa msingi huo basi, tunachukua nafasi hii kumuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye hivi karibuni atakuwa mwenyekiti wa chama chetu. Mimi ni mwanachama wa CCM. Nasema matukio yaliyopo kwa sababu watu wote walikuwa wanataka amani ya nchi iendelee. Sasa endapo kuendelea kwa mfumo wa vyama vingi itakuwa ndio sababu ya kila mwaka ikifika wakati wa uchaguzi watu wanaondoka nje ya nchi, wanafunga biashara zao, watu wanajifungia majumbani, wananunua vyakula vya ziada kwa ajili ya kuepuka vurugu katika uchaguzi. Ni muhimu chama chetu kikafikiri kwa uzuri sana kama kuna ulazima gani wa kuendelea na mfumo huu. Kama CCM itafikiri kwamba kuna ulazima wa kuendelea na mfumo wa vyama vingi, basi ni lazima hatua zinazopaswa kuchukuliwa zichukuliwe kwa haraka. Kipindi cha miaka 5 hii tulionayo kinatutosha katika kufanya marekebisho ya katiba, kufanya marekebisho ya tume ya uchaguzi ili kuondoa malalamiko kila baada ya uchaguzi kupita, kuondoa hofu miongoni mwa watu. Tufikiri tufike pahala mambo ya vyama vya upinzani yalingane, yafanane na upinzani na utani uliomo katika vyama vya mpira. Yanga na Simba ndio watani wakubwa. Leo anafungwa huyu, anawekwa huyu, anazomewa. Kesho asubuhi wanakutana, wanaendelea na maisha kama kawaida. Tunataka taratibu hizo ziwe katika vyama vya upinzani, katika vyama, mfumo wa vyama vingi, kwamba yule anayepata madaraka ndio ana uwezo wa kuamua kwamba viongozi wastaafu waheshimiwe kwa namna gani. Hawa ni viongozi wametumikia nchi ambayo ilikuwa ikiendesha serikali. Hawa ni viongozi ambao wameendesha nchi hii kwa salama. Na kupeni mfano tu kwamba katika awamu ya 4 kulikuwa na majaribio mawili ya nchi kuingia vitani. Wengi wa Watanzania hawakujua kwa sababu ya policy iliyokuwepo ya kumaliza mambo kidiplomasia. Nchi jirani tulikuwa karibu kabisa kuingia katika vita, lakini tumepita kutokana na uongozi ulio bora. Kwa hiyo naomba kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wahakikishe kwamba watu ambao wameingia katika Chama cha Mapinduzi kama viongozi wakaingizwa katika secretariat, hali ya kuwa wametolewa mitaani, waondolewe kwa sababu hawajui gari hili linakwenda wapi, wamedandia gari njiani. Ndio maana wamekuwa hawaonyeshi heshima kwa viongozi wetu. La mwisho nataka niombe antuaddu amanati ila ahliha, muibebe amana, sio dhamana, muibebe amana ya uongozi mliopewa. Wa idha hakamtum baina nas, mnapopata bahati ya kuwa watawala, antahkumu bil adli, muhukumu mtawale kwa njia ya uadilifu. Uadilifu unasimama katika neno utawala wa sheria, utawala wa katiba na sheria. Tunataka viongozi na Waislamu wote walioko jela wapelekwe kwenye mahakama, kama hawana mashtaka waachwe. Hatukufahamu na hatujafahamu hadi leo sababu ya watu kutolewa Zanzibar.
Kuja kushtakiwa bara katika tuhuma ambazo wanashtakiwa kwamba wao walifanya makosa Zanzibar. Hakuna sheria, si ya kidini wala ya kidunia, inayotaja kwamba mhalifu anaweza kwenda kuhukumiwa mahala ambapo hakufanya kosa. Tunaomba kabisa kwa mikono miwili mtukubalie habari hii kwamba tunapenda kuona viongozi wetu wa dini wanapelekwa kwenye mahakama, wanapata uwezo na nafasi ya kujitetea badala ya kuwawekwa ndani, kuwadhili, kuwatesa, kuwanyanyasa, kuwavunjia uhuru wao kinyume na kiapo mlichokula cha uongozi.